Mageuzi haya yanakwenda kugusa maeneo sita makubwa. Eneo la kwanza ni kuboresha ubora wa huduma na kupata accreditation za kimataifa. Nami nichukue fursa hii kuwaelekeza Muhimbili kuanza mara moja mchakato wa kupata ithibati ya kimataifa. Muhimbili kuanza mara moja. Lakini maelekezo yangu si ya Muhimbili pekee. Ninazielekeza hospitali zote za kanda, taasisi zetu zote kuanza mchakato huu wa kupata accreditation, ithibati ya kimataifa. Tunapofikiri katika kutaka kufanya sekta ya afya kuwa ni sekta ambayo itawakaribisha watu mbalimbali duniani kuja Tanzania kupata tiba hapa Tanzania, tunapokwenda kufanya ithibati itatuwezesha taasisi zetu, hospitali zetu kutambuliwa kimataifa. Tunapokwenda kutambuliwa kimataifa, maana yake ni kwamba tutakuwa na vigezo mahususi ambavyo tutalazimika kuzifuata. Tunapokwenda kufuata vigezo hivi, tutaongeza utolewaji wa huduma, lakini pia tutakwenda kuongeza pato la taifa kwa kupata wageni kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo maelekezo yangu si Muhimbili pekee, na kuelekeza katibu mkuu kuzielekeza taasisi zote kuanza mchakato wa kupata ithibati. Lakini jambo la pili, uanzishwaji wa viwanda vya dawa na vifaa tiba. Jambo la tatu ni kuimarisha medical tourism kama chanzo kipya. Jambo la nne ni kuimarisha afya ya kinga. Jambo la tano ni kuimarisha utafiti, ubunifu na tiba shirikishi. Jambo la sita, digital health, AI na matumizi ya teknolojia za kisasa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.